Kutokana na ukaribu ambao upo kati ya Nyandu Tozzy na Wasafi kama ambavyo umesema, kwa maana kwamba WCB kama label na ni mtu ambaye umekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, na watu wengi walitegemea pengine kwenye EP ambao umetoa kungekuwa kuna collab ya Diamond Platnumz, lakini haijawa hivyo ambavyo imekuwa.
Yeah. Family. Yes. Yeah. Yeah.
Lakini kuna collab ya Mbosso ambapo last time wakati tunakucheck kupitia Newsbeat ulisema kwamba Diamond pia ni moja kati ya watu ambao wameshiriki kwenye, nadhani kwenye uandishi kwenye hiyo ngoma ya ambayo umemshirikisha Mbosso.
Yeah. Album. Ah, okay. Yeah.
Naweza nataka kujua ilikuwaje, lakini pia why Diamond hayuko kwenye EP kama ambavyo watu wengi wamekuwa wanahisi pengine kuna collab inaweza ikatokea Diamond pamoja na Nyandu kwa sababu ya ukaribu ambao mko nao.
26. Kwanza kuhusiana na mimi na Nasibu, wasubiri album inakuja. Ndio maana nimewambia album itakuwa imeshiba kuliko hata wanavyotegemea.
Okay.
Yeah, alafu kuhusiana na chorus ya E26 Life, kweli Nasibu yeye ndo alirekodi, sio aliandika tu. Alirekodi kwanza yeye na sauti yake, alafu tukaimute, Mbosso akafata kile alichokifanya Simba. Yeah man.
Ah, kwa nini ilikuwa hivyo? Ilitakiwa Diamond awepo kwenye EP lakini baadaye mkaona aingie Mbosso badala yake?
No, Diamond yeye yupo kwenye album tayari.
Okay.
Kwa hiyo kwenye EP yeye aliona tufanye hichi kitu, Mbosso afanye. So kwa sababu mimi ni familia sikuweza kupinga, nikaona Mbosso fanya tuue.
Aha.
Alafu ukiangalia Mbosso pia hajawahi kufanya mziki wa mtaa. Anaimbia sana kina mama na kina dada. Kwa hiyo nikaona Mbosso awakilishe masela yako wa Mbagala kwanza humu.
26 Life.
Yeah man, yeah man.
Ushindi ni mwingi.
The Switch.